Naanza na taarifa hii kuhusiana na huyu jamaa Peter Kawanjiru, akiwa ni kiongozi wa vijana wa chama chake Rigathi Gachagua, anaaminika kutekwa nyumbani nyara kwake Kiambu usiku wa kuamkia leo. Inaaminika Kawanjiru alitekwa nyara na maafisa wa polisi waliokuwa wamevalia sare za kawaida za polisi. Familia yake inasema walifika nyumbani kwao na kuvunja milango na hata kuwatawanya kila mtu wakimsaka. Wanasema Kawanjiru hajapatikana kufikia sasa, huku wakisema maafisa hao walifika wakiwa na magari zaidi ya 10 usiku. Wanasema kuwa hakuna lolote alilofanya ila kutoa maneno ambao wengi wamekuwa wakitaja kuhusu muhula mmoja. Wanasema wamefika katika vituo vya polisi kadhaa ila hajapatikana.
Ilikuwa masaa ya saa 2:30, nikasikia mlango imebishwa. Tulikuwa tushatokea kazini. Venye nilisikia mlango ikibishwa, nikaambiwa ati ni DCI kutoka Kiambu Road na wamekujia Kinyanjui. Wakaniambia nifungue, mi nikawaambia siwezi fungua mlango juu niko peke yangu na siwezi fungulia watu sijui wanataka nini, juu nawauliza wanataka nini hawakuwa wanasema. Tukakakaa wakaanza kubishana. Mimi nikasikia wanagonga mlango na machuma, wako na machuma kubwa kubwa, wakaanza kugonga mlango, mimi nikaanza kupiga duru. Vile nilianza kupiga duru, wakaanza kuitana juu watu walikuja wengi sana.
Hakuna makosa amefanya. Niliwauliza ameua mtu, ameiba, wakasema wao wanafanya kazi yenye wametumwa. Nikawauliza mtu mmoja ndio umekuja na hizi magari zote. Wakazidi kupiga simu. Kuna watu walikuwa na communicate na wao, wakatumiwa magari, wakatumiwa polisi wengine. So ilikuwa scene mbaya sana sana. Ili take almost 4 hours kwa sababu watu wa Limuru na watu wa huku wote walikuwa wamekataa waingie. So wakakuja na marisasi na ku make the matter worse, wakifyatua risasi wanamulika, wanaacha wameokota kila kitu. Hakuna pahali walikuwa wanaacha evidence pahali ati wameshoot kitu. Kusema tu one term, sana makosa ingine. Hiyo ndio tu mnajua, na hii maandamano yenye ilikuwa juu hajaribu kitu ya mtu, hajaibia mtu. Lakini kuna wanasiasa wa huku Limuru wako behind all this.